Mungu anapotaka kukuinua kiuchumi huwa anakutupia wazo. Jukumu la Mungu ni kumpa mtu wazo. Alafu jukumu langu mimi ni kufanyia wazo kazi. Wakati tukisoma jana uliona kwamba Yesu alimpa tu Petro wazo. Alafu likawa jukumu la Petro kufanyia kazi nini? Wazo. Wapendwa, naomba tuelewe hili. Mungu huwa anafanya kazi pamoja na sisi. Mungu huwa anafanya kazi pamoja na sisi. Rumi 8:28. Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 28. Mungu hufanya kazi pamoja na sisi. Anasema hivi, natamani tusome wote. 1, 2, 3, go. You see? Mungu hufanya kazi pamoja na sisi tunaompenda. Angalia miujiza yote ambayo Mungu alifanya kule Misri. Mungu alimshirikisha Musa. Kwa mfano, bahari kupasuka, hatuna wasiwasi, ni Mungu ndiye aliyefanya. Ila alimwambia Musa, inua nini? Mkono. Nyoka kumeza nyoka wa Farao, Mungu alimwambia Musa. So kwenye miracle Mungu anataka kukuhusisha. Tulipokuwa tunasoma methodology kwenye teaching, tuliambiwa hakikisha unatumia participatory method. Na lecturer anapokuja kukukagua ukiwa field, marks kubwa anakusubiria pale kwenye kushirikisha wanafunzi. Kwa hiyo Mungu na yeye hutumia mbinu shirikishi kwenye maisha yako, kwenye kutenda miujiza. Mungu hutumia mbinu shirikishi. Mwalimu ambaye hatumii participatory method haruhusiwi kusimama mbele wanafunzi. Mwalimu anapaswa kushirikisha wanafunzi. Ndio maana mkaguzi akienda shuleni, anaenda darasani, anamwambia mwanafunzi, naomba daftari la chemistry au mathematics. Anaangalia kama kuna maswali. Maana yake participatory method ndio mbinu na njia ambayo Mungu anaitumia kwenye kutekeleza ajenda zake duniani. Njia shirikishi. So hakuna muujiza unaotokea duniani bila Mungu kushirikiana na binadamu. Hakuna muujiza unaofanyika duniani bila Mungu kushirikiana na binadamu. Hakuna muujiza unaofanyika duniani bila Mungu kushirikiana na binadamu, kwa sababu Mungu hufanya kazi pamoja na sisi. Kuna sehemu nyingine Biblia inasema kwenye Wakorintho kwamba sisi ni co-laborers, sisi ni watendakazi pamoja na Mungu. Sisi ni watendakazi pamoja na Mungu, co-laborers, Biblia inasema.